Upasuaji wa maiti umeonyesha kuwa mfanyabiashara wa Kiambu George Mwangi alifariki baada ya kupigwa kichwani mara kadhaa kwa kifaa butu. Upasuaji huo ulioongozwa na mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta pia ulionyesha kuwa Mwangi alikuwa na majeraha katika vidole vyake vya mkono wa kushoto. Familia inasema kuwa mipango ya mazishi imeanza huku ikitoa wito kwa idara ya upelelezi kuharakisha uchunguzi na kuhakikisha kwamba waliohusika kwenye mauaji hayo wamechukuliwa hatua.
Daktari amefanya utafiti wake na amesema Mwangi aligongwa kutoka nyuma na chuma ama na kitu brand na amegongwa mara kadhaa. Sisi kama familia tutagojea uamuzi wa serikali, lakini tungesihi serikali itupe justice.
Daktari ametuambia amegongwa kichwa mara kama tano hivi na hii kidole yake.